Wa M15 TV, tumemfuata hapa KY Mziwanda kwa ajili ya kuzungumza naye hapa mambo ambayo yanahusiana na michezo. Kumbuka tunaizungumzia Simba Sports Club kupitia M15 TV kule kwenye YouTube channel yetu, utapata kusikia kile ambacho tutakwenda kuzungumza hii leo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera iko Fabian, na moja kwa moja tunaungana na KY Mziwanda. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Ya, niko poa.
Leo kodi ni black na white.
Black na white ni Friday.
Pendeza.
Asante sana. Kawaida yangu lakini. Toka niweze kucontrol njaa yangu naweza kupendeza.
Waweze?
Kucontrol njaa yangu. Na napendeza sana.
Kuna watu ambao hawawezi kucontrol njaa.
Huwezi. Sasa kama una shughuli ya kufanya hiyo njaa unaicontrol vipi? Kwa hiyo toka niweze kucontrol njaa yangu, niache kushobo na watu, niache kushobokea vitu ambavyo havina msingi. Basi nimewekeza kwenye kupendeza na kufanya kazi kwa bidii.
Basi mambo yako yananyooka. Sawa, mambo yako yanakwenda vizuri lakini kazi.
Tunashukuru Mungu, napambana. Ndio shughuli zetu hizo. Yeah.
Sawa. K, kinachozungumza sasa hivi ni kuhusiana na usajili na bado hatujaona Simba wakishusha chuma hata kimoja, lakini kwa watani zenu tunaona bado wanaendelea kurekebisha pale ambapo wanaona hapako sawa. Tuzungumzie kwenye swala lile la usajili, tunaona kimya leo tarehe 16 bwana, tarehe 30 dirisha la usajili linafungwa. Na tetesi zilizopo kwa Simba ni kuhusiana na wachezaji tu ambao hawatakuwepo kwenye kikosi cha Simba tena, kama Ahoua, tumeona Mzamiru pia na yeye ameondoka, tumeona Awesu Awesu pia ameondoka. Unazungumzaje kwenye hiki ambacho kinaendelea?
Mimi nafikiri sisi tuna hali mbaya sana. Ehe. Na huo ndio ukweli. Unajua ifikie mahali sisi watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa haya majina ya at least watu kutusikiliza au maiki kama hivi kutufata hata mtaani kuzungumza na sisi. Hebu tusimameni katika kuitetea Simba. Sisi ndo watu ambao tunaweza kuitetea Simba na sisi ndo watu ambao tunaweza tukaiua Simba Sports. Ifikie mahali tusidili na wenzetu. Yaani sisi mashabiki wa Simba tumewekeza nguvu kubwa kuwakosoa Yanga, kitu ambacho ni upuuzi naweza nikaita. Unapowekeza nguvu kubwa kwa mtu ambaye anafanya na uzuri wenzetu anafanya kwa vitendo, sio kwa propaganda. Umenielewa? Sisi tulimtaka bwana anaitwa Lokole. Huyo Lokole. Baadaye tukasema, wakaja wakasema oh, hatukumtaka. Ila juzi mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu si amesema kwamba tulimtaka lakini tulishindwa kuvunja mkataba. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni Simba haina hela. Kama unashindwa Nimesema hivi, huenda hatuna hela.
Kufeli.
Waseme tu jamani, sisi bwana tunapitia uchumi mgumu. Na sisi tujue, sijui unanielewa. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye klabu yetu ni vitu vya kusikitisha. Na hakuna mtu wa kumtupia lawama, sisi tunalia na uongozi. Yaani asije akatokea kiongozi akatuaminisha kwamba eti majeraha ya wachezaji ndio ametufikisha hapa. Ni uongo, kwa sababu tumeacha wachezaji ambao wakitoka kwenye timu zao wana viwango bora, wakija Simba viwango vinashuka. Sio, unanielewa? Kila mchezaji tuliomwacha anatuumbua. Sawa sawa? Ehe, anafanyaje? Anatuumbua. Kwa hiyo hata hao ambao tutawaacha wakienda kwenye timu nyingine watafanya vizuri. Sijui unanielewa? Nini ambacho kinaitafuna Simba Sports? Simba Sports inatafunwa na wana Simba wenyewe. Sisi wenyewe wana Simba. Na kitengo kikubwa, idara kubwa ambayo inaitafuna Simba ni viongozi. Hawana pa kutokea katika hili. Otherwise wajiuzuru. Yaani sisi hatuwezi, na mimi binafsi nimeshasema hivi, sitokwenda uwanjani. Sitokwenda uwanjani. Mimi nina
Sababu?
Aya, naenda uwanjani kufanya nini? Wewe mechi gani? Timu ipi unaenda kuiangalia? Timu ambayo inacheza na ufufoni, sijui ufufuni, inashindwa kutoka na clean sheet. Wachezaji wanacheza kana kwamba wanadai. Wachezaji wanacheza kana kwamba yani kama sisi ndo tumewaomba, yani kama hatuwalipi mishahara. Jamani, tunaomba mtusaidie. Wakati sisi ndo tumewaajiri katika timu yetu. Sisi ndo tumetoa, tunawalipa mishahara kila baada ya mwisho wa mwezi.
Kwani K hawatoi 100% ya kila ambacho wanacho kwa namna ambavyo mwaangalia?
Wao ukiiona ile Simba na wachezaji wanavyocheza wako sawa? Hawako sawa. Ifikie mahali sisi watu ambao tunapewa hizi maiki tunyooshe maelezo kwamba kinachoendelea sasa hivi kwenye timu yetu hakikubaliki, hatukipendi, na ndio maana unaona ipo message inasambaa ya mashabiki kuhimizana kutokwenda uwanjani. Ni sawa. Ni sawa kabisa.
Naiua Simba sasa.
Sisi hapa ndio wene Simba na sisi ndio tunaumia. Sisi ndio tumewaajiri wao watutumikie sisi. Leo hii wadhamini wanapokuja kwenye klabu hawaji kwa sababu eti Mangungu ndo anaongoza, hawaji kwa sababu ya Mohamed Dewji, hawaji wadhamini kwa sababu eti ya magoli. Wanakuja kwa sababu Simba ina mashabiki, wanatufuata sisi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo inapotokea wao viongozi wanafanya vitu ambavyo sisi hawavitupendi. Okay, wao unataka nani tumpe lawama? Tumpe lawama nani? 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 Mchezaji ameajiriwa na nani? Yaani kwa nini unaleta hoja dhaifu? Yaani kwa nini unatoa majibu mepesi kwa mambo magumu? Yaani
Haya K, mchezaji hachezi vizuri. Lawama inaendaje kwa kiongozi?
Haya, mimi nakurudia. Huyo mchezaji ambaye hachezi vizuri, kwa nini mwanzo alikuwa anacheza vizuri? Okay, hachezi vizuri. Wewe kama kiongozi ambaye umemwajiri, umechukua wajibu gani kumwajibisha au kuzungumza naye? Yaani mimi leo nitoke niende nikafokeane na nani labda tuseme mfano na Mpanzu. Yaani niende nikamfokee Mpanzu. Wewe ni kiongozi. Sisi Simba tumekosa kiongozi mkali. Hiyo kazi alikuwa anaiweza marehemu Hans Poppe. Wakubali wakatae, Hans Poppe marehemu alikuwa ni the best kwenye Simba Sports. Huo ndio ukweli. Hans Poppe alikuwa anaweza kusema, Hans Poppe ndio mtu pekee ambaye alimshikisha adabu Chama. Wewe unataka kucheza, utaki, chukua virago vyako uondoke. Huyo alikuwa marehemu.
Kwa hivyo sasa hivi hawapo.
Hatuna nani anaweza kufanya hivyo? Nani? Wewe nitajie ndani ya Simba ni kiongozi gani ambaye anaweza kusema hichi hakiwezekani? Viongozi kwa viongozi.
Hamuwaoni au wanazungumza nao?
Dadangu, mpira ni mchezo wa wazi. Sisi ni watu wazima, tunaelewa. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi huwezi kuninunua kwa maneno. Akisema namtaka huyu atamchukua. Sijui umenielewa. Hata anza kuja kwenye vyombo vya habari akisema tulikuwa hatumtaki. Sijui unanielewa. Wakisema tunataka hivi watafanya. Sisi mashabiki ambao tumepewa pa, hebu tusiwekeze nguvu kubwa kwa Yanga kuwakosoa na kuwabeza, wakati nyumba yetu sisi inabomoka, inateketea, moto unawaka. Kwa nini tusiwekeze hii nguvu ya kuwasema watani? Leo hii unamsema striker wa Yanga na goli moja, wewe huyo wa kwako yuko wapi? Ambaye umemsajili yuko wapi ambaye hana hata hilo goli moja? Hatujui. Sio wengi wao wanaofuata mkumbo. Mimi najua wanataka nini. Mimi hapa najua, watajua wao. Hapa najizungumzia mimi, a person people. Mimi hapa mimi najua nataka nini, na ndio maana nazungumza haya, na ninazungumza kwa niaba ya wanasimba wote ambao wana mapenzi ya dhati na hii klabu. Hebu tuache kuwekeza nguvu kubwa kwa kuwakosoa Yanga, haitatusaidia. Ukimkosoa Yanga hata kufanya wewe usajili leo. Ukimkosoa Yanga amesajili striker na goli moja, wewe hujasajili hata ambaye huyo mwenye goli moja hujasajili.
Yeye kama wapo?
Wako wapi? Sasa Mukwala si alikuwepo? Hili si dirisha dogo. Si dirisha dogo. Viongozi wanatakiwa waache kutuigizia. Sisi tunaposema sio kwamba hatuwapendi. Watu wanasema ukifanya mimi na desturi moja na nina sheria moja. Ukinyooka tunanyooka wote. Ukipinda tutapinda wote. Sijui unanielewa? Mimi ukifanya vizuri nitakwambia, nitakupigia makofi. Safi. Ukizingua, na ni haki yetu sisi kuhoji dhambi iko wapi?
Kwani usajili wenu umechelewa sana kwa dirisha dogo au haina haja ya kufanya usajili?
Hapa hatuzungumzii usajili kwanza. Tunazungumzia mwenendo wa timu yetu. Timu yetu ina mwenendo mbaya. Kwa nini tusiseme haturidhishwi na kiwango cha timu yetu? Kwa nini tusizungumze? Tusajili tusisajili, lakini hata tukisajili kana kwamba ndani ya Simba makundi hayataisha, hii timu inakwenda kufa. Na watu ambacho hawakijui, niwaambie tu viongozi wa Simba, brand imetengenezwa. Simba ni brand kubwa sana, sio tu thamani yangu mimi ni kubwa kuliko hicho ninachokitoa. Mimi niko napigania furaha yangu. Mimi sina furaha nyingine zaidi ya Simba, na ndiyo maana niko radhi, nimewekeza. Sijui umenielewa? Nimewekeza muda, nimewekeza fedha kupitia Simba. Sijui unanielewa? Mimi ninasafiri, ninakwenda mikoani. Mimi nimeenda South Africa. Niambie ni kiongozi gani ambaye alinitolea mimi hela niende South Africa? Nimeenda South Africa, mimi ndo najua nimepataje hela kwenda South Africa. Mimi nimeenda Morocco, mimi ndo najua kwa nini nimeenda Morocco. Morocco hata punguzo la dola 200 lilishindikana kupewa. Na nikalipa cash dola 1200.
Cash kwa ofisi za Simba. Hakuna kiongozi wa Simba aliyotoa hata mia yake, na hakuna shabiki yoyote wa Simba anafaidika na uongozi wa Simba. Huo ndio ukweli. Nani anafaidika na uongozi wa Simba Sports? Na sisi hatutaki kufaidika kupitia wao. Sisi faida yetu mashabiki wote ni kuona timu yetu inafanya vizuri, kuona Simba yetu inatupa furaha. Sisi tunatumia fedha zetu kwa sababu ya kupata furaha, hatuna chengine.
Mchango wa Jean Charles Ahoua umetosha kwa Simba Sports na unakubali kwamba
viongozi wanasema umetosha, ni wao. Sisi tunachotaka, tunataka timu ifikie malengo. Hizi story na propaganda wanazotuletea wajue kabisa hawaongozi mbuzi. Nilishasema wanaongoza watu ambao wana akili, na tunapohoji tunatakiwa tujibiwe. Tena sio kujibiwa tu eti umeita press unajibu, unatoa majibu marahisi kwa mambo magumu. Unapoita press lazima utujibu kwa hoja. Tumeweka hoja. Kwa nini Simba yetu sasa hivi ipo hivi? Simba inafungwa mara 4 ndani ya mwezi mmoja. Azam wanatufunga mara 2. Tena sio Azam, watoto wa Azam wanatufunga mara 2. Are you serious? Alafu kiongozi from nowhere tu unajibu rahisi. Yaani unataka unatujibu kawaida tu. Unataka sisi tuongee nini? Sisi tupo hapa kwa ajili ya Simba. Tupo hapa kwa ajili ya kupigania. Hii sio furaha ya KMZiwanda. Yaani unapomuita KMZiwanda leo ukaongea naye eti sijui ukamshawishi, niwaambie tu mimi sinunuliki kwa fedha wala sinunuliki kwa maneno. Mimi ni mtu ambaye ninaongozwa na serikali yangu ya kichwa na misimamo yangu. Nimesema hivi, mimi sitokwenda uwanjani. Sitokwenda mpaka pale mambo atakapo.
Uone unawashawishi na wanasimba wengine ambao wanakufuatilia wewe na wanakupenda.
Mimi ndio nimeamua, mimi ndio nimesema. Sijamwambia mtu asiende. Mimi nimesema natuliza fuvu langu kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kufa kiwanjani. Hizi timu wao viongozi wanafaidika nazo kwa sababu wanapata fedha. Wanalipwa mishahara kupitia Simba Sports, kupitia brand ya Simba. Sisi tunachotaka kulipwa ni furaha tu, ni matokeo ya timu yetu, full stop. Hatutaki kingine.
Nini kiongezeke sasa kwenye usajili kwa msimu huu? Kwa sababu naona pengine viongozi bado wanalifanyia kazi swala la usajili kuitengeneza Simba.
Viongozi wetu wapunguze propaganda. Nafikiri nalizungumza hili kwa herufi kubwa. Viongozi wa Simba Sports, acheni propaganda. Mashabiki wa Simba tuache kuwekeza nguvu kwa kuwakosoa wapinzani wakati sisi kwetu kuna vuja, wakati sisi kwetu kuna bomoka. Tunahitaji nguvu kubwa kuirekebisha hii Simba irudi kwenye msimamo. Nani anatumia hiyo nguvu? Ni sisi.
Kauli inazungumzwa kwamba mazuri yanakuja.
Hayo mazuri tulishaambiwa miaka 4, iko wapi? Yako wapi hayo mazuri? Alafu shida sio kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini hata mwenendo na performance ya timu yetu ni zero. Lazima tukubaliane na huo ndio ukweli.
Lakini ni Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri hapa karibuni alivyokuwepo kocha wenu.
Subiri nikwambie. Kwanza viongozi wanatakiwa wajue, wasijifiche kwenye mambo ya zamani kwamba mbona tulifanya hivi. Sisi tunataka leo, tunataka sasa, tunataka muda huu. Yaani kwa nini wao ujifiche kwenye mambo ambayo yalishapita miaka 4 nyuma? Mbona tulifanya hivi? Mbona tulifanya hayo yalishapita. Sasa hivi mupo wengine na tunataka mambo mapya. Kwa nini tusiwazungumzie? Kwa nini tusiwaambie? Yaani tukiwaambia wanatuitia polisi, tukiwaambia wanatupeleka polisi. Mimi mtanipeleka polisi, lakini ukweli nitawaambia. Sijui umenielewa? Tukiwaambia wanatuzuia tusiingie uwanjani, tena wanatuletea na maskauti eti tusiende uwanjani, tusikae, tusiende uwanjani kwa sababu eti unazungumza. Sisi tuko, mimi sipo kwa ajili ya maslahi yangu binafsi ndani ya Simba, niko kwa ajili ya maslahi ya Simba. Sijui umenielewa? Na ndio maana nimesema tunapo sisi watu ambao tumepewa kipawa cha watu kutufuatilia, waandishi kutuhoji, hebu tunyooke. Hebu tukae hapa tuisaidie hii Simba. Hii Simba inakufa. Tuacheni njaa. Tuweze kucontrol njaa zetu. Tuisimamie hii timu. Tupige makelele, tusimame katika misimamo. Tusipoambizana ukweli sisi wenyewe, nani atatuambia ukweli?
Kwani mna utofauti mkubwa sana na watani zenu kwa sasa hivi?
Simba ni brand kubwa. Lakini amini ninakwambia, kama mwenendo wa timu yetu na aina ya viongozi ambao tupo nao utaendelea hivi, mimi nakwambia Yanga anakuja kuipindua hii. Mama yangu mwanamke nakwambia tuko hapa. Kama viongozi wetu hawatakubaliana na ukweli na kufanya revolution of the leader, hatuwezi kufika popote. Huo ndio ukweli. Mimi kama wakiniita polisi ni sawa tu. Sijui umenielewa. Nitaenda. Lakini Kumuita KY Mziwanda polisi au kumzuia kutokwenda uwanjani hauisaidii Simba Sports. Utanizuia mimi, ataongea pasi milioni, utamzuia pasi milioni, ataongea Mzalamu. Sijui unanielewa? Ukweli haudhibwi kwa kuwabana watu. Ukweli unadhibwa kwa kufanya yale ambayo watu wanayahitaji. Huo ndio ukweli. Ili umzibe KY Mziwanda mdomo asiwe anapiga makelele. Sio mimi tu, mashabiki. Fanya kile ambacho mashabiki wanataka. Twende uwanjani, timu inapata matokeo. Hata kama kufungwa ni kawaida. Hata uwe bora vipi kwenye maisha, lazima utetereke. Kufungwa ni kitu cha kawaida. Lakini je, unafungwaje fungwaje? Sisi wa kufungwa na under 20 Azam. Alafu viongozi wetu wanaita press, eti wanatuambia majeraha ya wachezaji yametufikisha hapa. Are you serious? Mnatoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Mnategemea watu wa Simba, sisi mashabiki kila siku tutakuwa tunaitikia tu ndio. Ni wakati wa sisi kuhoji na tunataka mabadiliko. Na huo ndio ukweli. Wafanye mabadiliko ndani ya Simba. Sisi tunatukanwa, tunaonekana sisi tunafaidika na wao. Tunaonekana sisi tunafaidika na hii Simba. Tunatumia gharama zetu, tunatumia fedha zetu, tunatumia kila kitu chetu kuhakikisha kwamba tunaisupport Simba Sports. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba ambaye wewe unamjua ni maarufu au sio maarufu, analipwa na kiongozi au anafaidika na Simba Sports. Ni uongo na hiyo kitu haipo, na viongozi wenyewe wanajua kwamba hawamna shabiki yoyote anayefaidika na Simba Sports. Faida yetu tunayoitaka ni timu yetu kufanya vizuri na kutupa furaha, full stop. Na wakiendelea hivi hivyo na mwenendo wao kuendelea kukaza mafuvu, hakuna mtu ataenda uwanjani pa. Mimi nakwambia tunapoelekea hakuna mtu ataenda uwanjani pa. Ahmed Ally atakuwa na kazi ya ziada ya kufanya. Atatuambia nini? Nini atakachotuambia tena sasa hivi Ahmed? Atatushawishi kwenye engo gani? Wakati timu tunaiona, tunaona mwenendo wa timu, wanampa kazi kubwa Ahmed Ally. Yaani ni hivi, anayechelewesha msafara ni ng'ombe wa mbele, ila anayepigwa ni ng'ombe wa nyuma. Wasicheze na hisia zetu, wasicheze na mioyo yetu. Sisi tunataka maendeleo, tunataka ubora wa timu. Simba yetu ya misimu minne iko wapi? Hata kama kweli tumefeli misimu minne, tunasema oh, mbona Yanga walifeli misimu minne, alafu anatokea kiongozi anasema eti oh, mbona kuna timu haikufika robo finali, sisi tulipofika robo finali tusiulizwe. Msiulizwe? Yaani kwa nini msiulizwe? Na kati nyinyi ndio wana dhamana. Msiulizwe kwa sababu gani? Tutawauliza tu. Kama mtatukamata ni sawa, mtatuambia twende tukatoe maelezo polisi ni sawa, lakini tunataka maendeleo kwa timu yetu. Tunataka Simba ambayo ina mshikamano, Simba yenye umoja, Simba ambayo kila mtu ambaye ana haki ya kutoa mawazo yake na akasikilizwa, Simba ambayo inataka kwenda mbele na kuendelea kuikuza brand ya Simba. Tunajisifu tu, tuko namba 5 kwenye ubora wa Afrika. Hiyo namba 5 itaporomoka kama tutaenda na mwenendo huu, kama viongozi wetu hawatakubali kubadilika. Kama wana uwezo wa kutoa wachezaji kwa mkopo, kwa nini viongozi nao wasitolewe kwa mkopo? Kama wachezaji wanaweza kutolewa kwa mkopo, ifikie mahali hata viongozi wetu watolewe kwa mkopo. Tumechoka. Wao wenyewe wajichagulie timu za kwenda, kwani lazima Simba? Lazima Simba wajichagulie sehemu ya kwenda. Kama wana uwezo wa kutoa wachezaji kwa mkopo, hata wao wajitoe kwa mkopo. Tumechoka na hatupendezwi na kinachoendelea, na tunachokizungumza tunakimaanisha. Ninarudia, mimi hapa KY Mziwanda sinunuliwi kwa fedha wala kwa maneno. Mimi hapa na hakuna mdigo fala. Hakuna mdigo, hakuna. Hakuna. Mimi nina uwezo wa kucontrol njaa yangu. Nina njaa kweli, lakini njaa yangu nina uwezo wa kuicontrol. Nimemaliza.